Surat Ghafir au Al-Mu'min imeteremka Makka. Sura hii imeanzia kama zilivyoanzia sura nyingi kwa harufi mbili katika harufi za alfabeti, na ikaanza kwa kutaja shani ya Qur'an iliyoteremka kutokana na mwenye nguvu, mwenye ujuzi, mwenye kusamehe madhambi, mwenye kukubali toba, mkali wa kuadhibu, mwenye ukarimu. Kisha ikaitia tauhidi, imani ya Mwenyezi Mungu mmoja, na kuacha kudanganyika na utawala ambao huenda makafiri wakawa nao, na ikawataka watu wakumbuke matokeo ya kaumu zilizokuwa kabla yao. Baada ya hayo, sura imesimulia habari za wabebaji arshi na kusabihi kwao na madua yao, na ikaeleza hali ya makafiri na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu juu yao. Na sura ikasimulia zaidi kuliko mara moja juu ya ishara za Mwenyezi Mungu na uweza wake katika nafsi zao na yaliyowazunguka ya mbinguni na kwenye ardhi na neema zinazomiminikia kama inavyowaitia katika zaidi kuliko aya moja, wamwamini Mwenyezi Mungu mmoja kwa kumwabudu yeye tu. Basi muombeni Mwenyezi Mungu mkimsafia dini yeye tu. Na alisema Mola wenu mlezi, niombeni nitakuitikieni. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi, Mungu muumba wa kila kitu. Hapana Mungu isipokuwa yeye. Kama vile vile sura hii ilivyokusanya katika baadhi ya aya zake maneno ya kukumbusha siku ya mwisho, na waonye siku inayokurubia, wakati nyoyo zitakapofika kooni nao wamejaa huzuni. Na sura imesimulia kidogo katika kisa cha Musa alayhi salam pamoja na Firauni, na hasa walioamini katika watu wa Firauni. Na sura ikahitimishia kwa kuwataka watu watembee katika ardhi waone yaliyowafika kaumu zilizokuwako kabla yao, na vipi ulikuwa mwisho wa ghururi zao kwa ilmu walizokuwa nazo. Na ilipowafikia adhabu ya Mwenyezi Mungu walisema, tunamwamini Mwenyezi Mungu pekee na tunawakanya hao miungu tuliokuwa tukimshirikisha nao. Lakini hao wameamini baada ya kushapita wakati, lakini imani yao haikuwa yenye kuwafaa wakati ambao wamekwisha iona adhabu yetu. Na huo ndio mwendo wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake, wala hutakuta mabadiliko katika mwendo wa Mwenyezi Mungu. Na inaposhuka adhabu, hapo ndipo watapohasiri makafiri.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
حميم.
Amin.
تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Uteremsho wa kitabu umetoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, mwenye kujua,
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
anayesamehe dhambi na anayepokea toba, mkali wa kuadhibu, mwenye ukarimu. Hakuna Mungu ila yeye, marejeo ni kwake.
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Hawazidishi ishara za Mwenyezi Mungu ila waliokufuru, basi kusikughuri wewe kutangatanga kwao katika nchi.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Kabla yao walikadhibisha kaumu ya Nuhu na makundi mengine baada yao, na kila taifa lilikuwa na hamu juu ya mtume wao wamkamate, na walibishana kwa upotovu ili kuipindua haki. Kwa hivyo niliwakamata, basi ilikuwaje adhabu yangu?
وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Namna hivi limwathibitikia makafiri neno la Mola wako mlezi ya kwamba wao ni watu wa motoni.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Wale wanaobeba arshi na wanaoizunguka wanamsabihi na kumhimidi Mola wao mlezi, na wanamuamini na wanawaombea msamaha walioamini kwa kusema, Mola wetu mlezi, umekienea kila kitu kwa rehma na ujuzi, basi wasamehe waliotubu na wakaifuata njia yako, na waepushe na adhabu ya Jahannam.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Mola wetu mlezi, na waingize katika bustani za milele ulizowaahidi, na uwape haya pia wale waliofanya mema miongoni mwa wazee wao na wake zao na dhuria zao. Hakika wewe ni mwenye nguvu, mwenye hikma.
وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
Na waepushe na maovu, kwani umwepushaye maovu siku hiyo hakika umemrehemu, na huko ndiko kufuzu kukubwa.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Kwa hakika wale waliokufuru watanadiwa. Bila shaka kukuchukieni Mwenyezi Mungu ni kukubwa kuliko kujichukia nyinyi nafsi zenu, mlipokuwa mnaitwa kwenye imani nanyi mkakataa. Watasema, Mola wetu mlezi, umetufisha mara mbili na umetuhuisha mara mbili, basi tunakiri madhambi yetu, basi je, ipo njia ya kutoka?
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
Hayo ni hivyo kwa sababu mlikuwa akiombwa Mwenyezi Mungu peke yake mnakataa, na akishirikishwa mnaamini. Basi hukumu ni ya Mwenyezi Mungu mtukufu mkuu.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب.
Yeye ndiye anayekuonyesheni ishara zake na anakuteremshieni kutoka mbinguni riziki, na hapana anayekumbuka ila anayerejea.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Basi muombeni Mwenyezi Mungu mkimsafia dini yeye tu, na wangachukia makafiri.
رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Yeye ndiye mwenye vyeo vya juu, mwenye arshi, hupeleka roho kwa amri yake juu ya amtakaye katika waja wake, ili kuonya kwa siku ya mkutano.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Siku watakayodhihiri wao, hapana kitakachofichikana chochote chao kwa Mwenyezi Mungu. Ufalme ni wa nani leo? Ni wa Mwenyezi Mungu mmoja mtenda nguvu.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Leo kila nafsi italipwa kwa iliyo ya chuma. Hapana dhulma leo. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu.
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
Na waonye siku inayokurubia, wakati nyoyo zitakapofika kooni, nao wamejaa huzuni. Madhalim hawatakuwa na rafiki wala mwombezi wa kuitikiwa.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Anajua khiana ya macho na yanayoficha vifua.
والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير.
Na Mwenyezi Mungu huhukumu kwa haki, lakini hao wanaowaomba badala yake hawahukumu chochote. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusikia, mwenye kuona.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق.
Kwani hawatembei katika ardhi wakaona jinsi ulivyokuwa mwisho waliokuwa kabla yao, au walikuwa wamewazidi hawa kwa nguvu na athari katika nchi, na Mwenyezi Mungu aliwatia mkononi kwa sababu ya madhambi yao, na wala hapakuwa wa kuwalinda na Mwenyezi Mungu.
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب.
Hayo ni kwa sababu walikuwa wanawajia mitume wao kwa hoja zilizo wazi, lakini wakawakataa. Ndipo Mwenyezi Mungu akawakamata. Bila shaka yeye ni mwenye nguvu, mkali wa kuadhibu.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين
Na kwa yakini tulimtuma Musa pamoja na ishara zetu na uthibitisho ulio wazi
إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
kumwendea Firauni na Hamana na Karun, wakasema, huyu ni mchawi mwongo mkubwa.
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
Basi alipowaletea haki inayotoka kwetu, walisema, waueni watoto wanaume wa wale waliomwamini na wawacheni hai wanawake wao, na haviwi vitimbi vya makafiri ila katika upotovu.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Na Firauni akasema, niachieni nimuue Musa, naye amwite Mola wake mlezi. Mimi nachelea asije kubadilishieni dini yenu au akatangaza uharibifu katika nchi.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Na Musa akasema, mimi najikinga kwa Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi anilinde na kila mwenye jeuri asiyeamini siku ya hisabu.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Na akasema mtu mmoja muumini aliyekuwa mmoja katika watu wa Firauni aliyeficha imani yake, mtamuua mtu kwa sababu anasema Mola wangu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na hali naye amekujieni na hoja zilizo wazi, na akiwa yeye mwongo basi uongo wake ni juu yake mwenyewe, na akiwa mkweli yatakufikieni baadhi ya hayo anayokuahidini. Hakika Mwenyezi Mungu hamwongoi apindukiaye mipaka, mwongo mkubwa.
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟ قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Enyi watu wangu, leo mna ufalme mmeshinda katika nchi, basi ni nani atakayenisaidia kutuokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu kama ikitufikia? Firauni akasema, sikupeni shauri ila ile niliyoiona, wala sikuongozeni ila kwenye njia ya uongofu.
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب،
Na akasema yule aliyeamini, enyi watu wangu, hakika mimi nakuhofieni mfano wa siku za makundi,
مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد.
mfano wa hali ya watu wa Nuhu na Adi na Thamud na wale wa baada yao, na Mwenyezi Mungu hataki kuwadhulumu waja.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد،
Na enyi watu wangu, hakika mimi nakuhofieni siku ya mayowe,
يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد.
siku mtakapogeuka kurudi nyuma, hamtakuwa na kukulindeni kwa Mwenyezi Mungu. Na mwenye kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu kupotea, basi huyo hana wa kumwongoa.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Na alikwisha wajieni Yusuf zamani kwa dalili zilizo wazi, lakini nyinyi mliendelea katika shaka kwa yale aliyokuleteni, mpaka alipokufa mkasema, Mwenyezi Mungu hataleta kabisa mtume baada yake. Kama hivyo Mwenyezi Mungu humwacha kupotea anayepindukia mipaka katika maasi, Anayejitia shaka.
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Hawa ambao wanajadiliana katika ishara za Mwenyezi Mungu pasipo ushahidi wowote uliowafikia ni chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya walioamini. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu apigavyo muhuri juu ya kila moyo wa jeuri anayejivuna.
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب
Na Firauni akasema, ewe Hamana, nijengee mnara ili nipate kuzifikia
أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب.
njia za mbinguni ili nikamwone Mungu wa Musa, na kwa hakika mimi bila shaka namjua kuwa ni mwongo tu. Na hivi ndivyo Firauni alivyopambiwa ubaya wa vitendo vyake na akazuiliwa njia, na vitimbi vya Firauni havikuwa ila katika kuangamia tu.
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد.
Na yule aliyeamini alisema, enyi watu wangu, nifuateni mimi, nitakuongozeni njia ya uongozi mwema.
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Enyi watu wangu, hakika haya maisha ya dunia ni starehe ipitayo tu, na hakika akhera ndiyo nyumba ya daima.
من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Mwenye kutenda uovu hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na anayetenda wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni muumini, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار
Na enyi watu wangu, kwa nini mimi nakuiteni kwenye uokofu nanyi mnaniita kwenye moto?
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Mnaniita nimkufuru Mwenyezi Mungu na nimshirikishe na yule ambaye simjui, nami nakuiteni kwa mwenye nguvu mwenye kusamehe.
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Bila shaka mnayeniita kumwabudu hastahiki wito duniani wala akhera, na hakika marejeo yetu ni kwa Mwenyezi Mungu, na wanaopindukia mipaka ndiyo watu wa motoni.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله.
بصير بالعباد.
Basi mtayakumbuka ninayokuambieni, nami namkabidhi Mwenyezi Mungu mambo yangu. Hakika Mwenyezi Mungu anawaona waja wake.
فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Basi Mwenyezi Mungu akamlinda na ubaya wa hila walizozifanya, na adhabu mbaya itawazunguka watu wa Firauni.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Wanaonyeshwa moto asubuhi na jioni, na itapofika saa ya kiyama patasemwa, waingizeni watu wa Firauni katika adhabu kali kabisa.
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟
Na watapohojiana huko motoni, wanyonge watawaambia waliojitukuza, hakika sisi tulikuwa wafuasi wenu, basi je, hamtuondolei sehemu ya huo moto?
قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
Watasema waliojitukuza, hakika sote sisi tumo humo humo, kwani Mwenyezi Mungu kesha hukumu baina ya waja.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Na walio motoni watawaambia walinzi wa Jahannam, muombeni Mola wenu mlezi atupunguzie walau siku moja ya adhabu.
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Nao watasema, je, hawakuwa wakikufikieni mitume wenu kwa hoja zilizo wazi? Watasema, kwani. Watasema, basi ombeni, na maombi ya makafiri hayawi ila ni kupotea bure.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Hakika bila shaka sisi tunawanusuru mitume wetu na walioamini katika uhai wa duniani na siku wataposimama mashahidi.
يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Siku ambayo hautawafaa madhalimu udhuru wao, nao watapata laana na watapata makazi mabaya kabisa.
ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب
Na kwa hakika tulimpa Musa uongofu na tukawarithisha wana wa Israeli kitabu
هدى وذكرى لأولي الألباب.
ambacho ni uongofu na ukumbusho kwa wenye akili.
فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Basi subiri, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Naomba msamaha kwa dhambi zako na umtakase Mola wako mlezi kwa kumhimidi jioni na asubuhi.
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير.
Hakika hao wanaobishana katika ishara za Mwenyezi Mungu bila ya uthibitisho wowote uliowajia, hawana vifuani mwao ila kutaka ukubwa tu, na wala huo hawaufikiri. Basi jikinge kwa Mwenyezi Mungu, hakika yeye ni mwenye kusikia, mwenye kuona.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Bila shaka kuumba mbingu na ardhi ni kukubwa zaidi kuliko kuwaumba watu, lakini watu wengi hawajui.
وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون.
Na kipofu na mwenye kuona hawalingani, na walioamini na watendao mema hawalingani na muovu. Ni machache mnayoyakumbuka.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Hakika saa itafika, nayo haina shaka, lakini watu wengi hawaamini.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Na Mola wenu mlezi anasema, niombeni nitakuitikieni. Kwa hakika wale ambao wanajivuna na kuniabudu mimi wataingia Jahannam wadhalilike.
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Mwenyezi Mungu aliyekufanyieni usiku ili mpate kutulia humo na mchana wa kuonea. Hakika Mwenyezi Mungu bila shaka ni mwenye fadhila juu ya watu, lakini watu wengi hawashukuru.
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi, muumba wa kila kitu. Hapana Mungu ila yeye, basi mnageuzwa wapi?
كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون.
Namna hivi ndivyo walivyogeuzwa waliokuwa wakizikataa ishara za Mwenyezi Mungu.
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين.
Ni Mwenyezi Mungu aliyekufanyieni ardhi kuwa ni pahala pa kukaa na mbingu kuwa dari, na akakutieni sura na akazifanya nzuri sura zenu na akakuruzukuni vitu vizuri. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi. Basi ametukuka Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa walimwengu wote.
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
Yeye ndiye aliye hai, hapana Mungu isipokuwa yeye. Basi muabuduni yeye mkimsafishia dini yeye. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين.
Sema, mimi nimekatazwa kuwaabudu hao mnaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu, ziliponijia hoja zilizodhahiri kutokana na Mola wangu mlezi, na nimeamrishwa nisilimu kwa Mola wa walimwengu wote.
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
Yeye ndiye aliyekuumbeni kwa udongo, kisha kwa tone la manii, kisha kwa pande la damu, kisha akakutoeni katika hali ya mtoto mchanga, kisha mpate kufikilia utu uzima, kisha mpate kuwa wazee. Na kati yenu wapo wanaokufa kabla, na ili mfikie muda uliokwisha wekwa, na ili mpate kufahamu.
هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Yeye ndiye anayehuisha na anayefisha. Akihukumu jambo liwe, basi huliambia kuwa, likawa.
ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون.
Je, huwaoni wale wanaobishana katika ishara za Mwenyezi Mungu wanageuziwa wapi?
الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون.
Ambao wamekanusha kitabu na yale tuliyowatuma mitume wetu, basi watakuja jua
إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون
zitakapokuwa pingu shingoni mwao na minyororo, huku wanagururwa
في الحميم ثم في النار يسجرون.
katika maji ya moto, kisha wanaunguzwa motoni.
ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون
Tena wataambiwa, wako wapi mliokuwa mkiwashirikisha
من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين.
badala ya Mwenyezi Mungu? Watasema wametupotea, bali tangu zamani hatukuwa tukiomba kitu. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anawaachia makafiri wapotelee mbali.
ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون.
Haya ni kwa sababu mlikuwa mkijitapa katika ardhi pasipo haki, na kwa sababu mlikuwa mkijishaua.
ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Ingieni kwenye milango ya Jahannam, mdumu humo milele. Basi ni maovu yaliyoje makazi ya wanaotakabar.
فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
Basi subiri, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Na ama tukikuonyesha baadhi ya yale tuliyowaahidi au tukikufisha, Lakini wao watarudishwa kwetu tu.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
Na bila ya shaka tuliwatuma mitume kabla yako, wengine katika hao tumekusimulia habari zao na wengine hatukukusimulia. Na haiwi mtume alete ishara yoyote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Basi ikija amri ya Mwenyezi Mungu huhukumiwa kwa haki, na hapo wapotofu watahasiri.
الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون
Mwenyezi Mungu aliyekujalieni nyama hoa mifugo, ili muwapande baadhi yao na muwale baadhi yao.
ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
Na katika hao mnayo manufaa kadhaa wa kadhaa, na mnapata kwao haja ziliomo vifuani mwenu, na mnachukuliwa juu yao na juu ya merikebu.
ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون.
Naye anakuonyesheni ishara zake. Basi ishara gani za Mwenyezi Mungu mnazozikataa?
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Kwani hawatembei katika ardhi wakaona ulikuwaje mwisho waliokuwa kabla yao? Wao walikuwa wengi kuliko hawa, na wamewashinda kwa nguvu na athari katika nchi, wala hayakuwafaa hayo waliokuwa wakiyachuma.
فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Walipowajia mitume wao kwa dalili zilizo wazi, walijitapa kwa elimu waliokuwa nayo, basi yakawazunguka waliokuwa wakiyafanyia maskhara.
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين.
Walipoiona adhabu yetu walisema, tumemwamini Mwenyezi Mungu kuwa ni wa pekee, na tunaikataa miungu tuliyokuwa tukishirikisha naye.
فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
Lakini imani yao haikuwa yenye kuwafaa kitu wakati ambao wamekwisha iona adhabu yetu. Huu ndiyo mwendo wa Mwenyezi Mungu uliokuwa kwa waja wake, na hapo waliokufuru walihasiri.